Ahmed ambaye yeye ni daktari dhamana kanda ya Unguja. Habari za asubuhi.
Nzuri, nashukuru.
Salama.
Alhamdulillah. Sasa Inakwenda inapanda, lakini bado si nzuri.
Hali ikoje? Si nzuri.
Yes.
Lakini pia tunaye mhamasishaji Bi Mgeni Maulid ambaye atatuambia hatua ambazo anazichukua au juku zima la kuhakikisha kwamba anahamasisha wananchi katika kuhakikisha kwamba tunabadilisha tabia na tunapita misingi sahihi na tunakimbia kipindupindu. Atatuambia hapa kutoka Zafa Plus. Vipi, salama?
Salama.
Mmepita maeneo yapi ambayo pengine mnahisi ni sugu na hali imeridhisha kidogo kutokana na uhamasishaji wenu?
Tumepita maeneo mengi tu yakiwemo maeneo sugu kama Mtopepo, Daraja Bovu, Magogoni.
Mmepita moto, lakini ina maana hamwende Makunduchi, kuna wengine huko Kendwa huko
Hayo ni maeneo ambayo Kendwa tupo. Tumeanza tangu jana volunteers wetu wameanza kuhamasisha nyumba baada ya nyumba kama kawaida yetu, na wametoa elimu wakishirikiana na watu wa kitengo hichi cha Wizara ya Afya kwa nyumba nyingi kabisa.
kaskazini. Basi hayo pamoja na mengine mengi tutaendelea kuyasikia. Tumsikize Dr. Fazil atuambie kwa ujumla hali ya kipindupindu ikoje hapa visiwani Zanzibar na nini dawa, pengine mvua baada ya kuogopa zaidi tukawa tunatafuta dawa hasa. Naam,
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha angalau leo kuja tena kwa mara nyingine tena kuzungumzia masuala haya, na kama ulivyosema hatutochoka.
msichoke.
Alafu nashukuru na nyinyi kwa kutupa nafasi hii tena, na najua lengo hasa ni kuelimisha wananchi ili kila mmoja kwa nafsi yake aweze kujikinga na maradhi haya. Lakini asante sana. Kwa hiyo labda nizungumzie hali moja kwa moja kama ulivyosema ndugu mtangazaji. Hali bado si ya kuridhisha kwa sababu wagonjwa bado wanaendelea kupokelewa na si wachache kama tulivyokuwa tunatarajia wagonjwa bali na wagonjwa, lakini vile vile tunaendelea kufungua kambi nyingine ambazo mwanzoni tulikuwa hatuna wagonjwa katika maeneo yale. Tumepata maeneo mapya sasa hivi ya wagonjwa. Tumepata maeneo ya kusini kule Kitogani, tumepata maeneo ya juzi niliambiwa Tumbatu nako kuna jana actually kwamba kuna mwelekeo mkubwa kwamba inabidi tutahitajika kufungua kambi kwa sababu kuna wagonjwa wawili watatu pale wameletwa Gamba. Kwa hiyo hali bado si nzuri na maradhi yanaongezeka na mvua hizi inabidi tuwe makini zaidi nafikiri. Asante.
Bi Mgeni, umemsikia daktari, kuna kitu gani?
Naam.
Nilikuwa naulizia tu kuhusiana na mambo mapya yakoje, kitu gani? Kuna Tumbatu. Naam, mnachukua hatua gani kuhakikisha maeneo hayo nyumba kwa nyumba, vikundi kwa vikundi vinapata elimu?
Mpaka sasa hivi Kitogani sisi hatuna wahudumu wale wa kujitolea ambao wanatoa elimu wa kusini. Lakini Tumbatu tuna vijana watatu ambao hawa wameanza kazi karibu wiki ya tatu sasa hivi. Wapo uvuvini, wapo Bomani, wanatoa elimu. Lakini shehia mara nyingi inakuwa ni kubwa. Kwa mtu mmoja peke yake kuweza kukava shehia nzima kwa mwezi inakuwa ni vigumu. Lakini tegemeo letu ni kwamba mimi ninapokupa elimu wewe Maulidi, na wewe umpe mwingine.
Na mimi nimpe mwingine
Isipokuwa iliyobaki ni ile tabia ya binadamu kubadilika, sasa ndio kunakuwa ngumu. Na wengine maeneo kama Tumbatu wanasumbuliwa sana na watu wa kwenda na kurudi,
kuingia na kutoka wale,
wale wanasumbua sana eneo kama hili,
kwa sababu pengine hata huwapati,
Wewe unatoa elimu alikuwa hayupo na huko alikotoka pengine
hali iko hivyo, na kule pengine wanaenda bara sana au wanasafiri
wanaenda bara.
Mara nyingi ni bara.
Na labda njia zipi ambazo mnatumia kutoa elimu? Pengine mna mabomba kabisa au hii ya kawaida tu? Pengine hizi nyenzo za kufanya kazi vipi hizo?
Asante sana mtangazaji.
Kwa sababu pengine
Sisi hatuna mabomba, Sisi tuna bango kitita ambalo limeandaliwa picha na maelezo ya vipi kipindupindu kinapatikana, nini kipindupindu, namna ya kujikinga, kuanzia kwa mtu mzima mpaka kwa mtoto mdogo. Kila mwelimishaji lile analo bango kitita lake lina picha
Na picha za kuharisha, kusafisha, lile ndo bango kitita ndio mnaotumia.
pamoja na CD.
CD na video mnaonyesha au
Tukifika kwenye nyumba ambayo ina video, ina CD yake, ina DVD yake, tunaweka, tunaita na majirani nyumba mbili tatu, wanakuja pale, wanatulia, wanaangalia.
mnakaa
Akiwa mwenye nyumba anasema mimi sina nafasi ya kutizama sasa hivi au sina, basi tunampa elimu kwa kutumia bango kitita.
tizama hizi CD? Pengine hakuna taasisi ambayo imejitolea, pengine mkawaachia na majumbani, basi kama huna nafasi chukua hiyo, baadaye uje utizame. Hamjapata njia kama hiyo? Nafikiria nzuri.
Bado hatujapata hizi CD na bango kitita, sisi tumezipata kupitia UNICEF kwa sababu unaona ndio mfadhili mkuu wa hii project. Tunatumia sisi tu, kwa mtu anayetaka tunampa ile ile yetu ili ya ban. Na kwa volunteers wengine wametumia hikma nzuri tu, wameziweka kwenye maskani za vijana. Kwa hivyo huwa ziko pale, vijana wakifika jioni wanakuwa wanatulia, zinaanza kuoneshwa zile.
Wana kabla kutizama mipira na mambo mengine wana
Mara nyingi siku za mechi huwa inapelekwa ile, watu wanaanza kuangalia ile, ukianza mpira inatolewa.
kusubiri mpira.
Hizo ndo taratibu ambazo.
Dokta, watu umesema maeneo yanaongezeka, hali haijaa nzuri, sijui daraja bovu huko Mtopepo hali ikoje, na pengine nini kifanyike sasa katika kuhakikisha kwamba huyo adui tuna sio kupambana naye, tunamshinda?
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Ni kweli hali bado si nzuri, na nimesema hapa kwamba wagonjwa wamekuwa wakiongezeka na kushuka. Mara nyingi sisi tunapima hili kwa kutizama wagonjwa wangapi tumepata kwa wiki ile, wagonjwa wangapi tumepata kwa siku ile. Hichi ndio kipimo chetu kikubwa ambacho tunakitumia. Sasa ukiangalia mtiririko wa wiki utaona wiki hii wagonjwa wameanza kuongezeka tena. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba karibu wiki tatu zilizopita hapa tulikuwa na wagonjwa karibu 80. Baadaye wiki mbili hapa hizi tukapata ule mlipuko ambao ndo mpaka sasa hivi unaongoza, ambapo tulifikia kwa wiki wagonjwa mpaka 120 kwa siku, tulikuwa tunapata wagonjwa karibu 20 au 25. Bahati nzuri wiki iliyopita tukaanza kupunguza wagonjwa. Wagonjwa wakaanza kupungua, walipungua karibu mara mbili, tukaanza kupata wagonjwa kwa siku unapata wagonjwa 6 mpaka 12. Na kwa wiki hii iliyopita hiyo tukapata wagonjwa 73 kwa wiki moja. Kwa hiyo kidogo tukahisi pengine kuna hofu, lakini wiki hii mwelekeo unaonekana kwamba wagonjwa wataongezeka, wameongezeka zaidi. Hii ambayo imeishia jana.
Imeishia jana
Wagonjwa wameongezeka na sasa hivi nafikiri wagonjwa wako karibu 110. Kwa hiyo ndo kusema kuna mwelekeo kwamba wanaweza kuja kuzidi ile peak tunaita sisi maximum level ya wagonjwa kwa siku, kwa wiki.
110 sasa na pengine watu bado kushtuka, hawajashtuka.
Yes. Yeah, na kama nilivyosema kwamba kwa bahati nzuri kuna jitihada nyingi sana zinazoendelea, na kama unavyoona hapa watu wenzetu wa Zafa Plus. Hii labda nielezee kidogo ni kwamba sisi kwa kufahamu kwamba kipindupindu si kazi ya mtu mmoja, si kazi ya sekta moja, si kazi ya taasisi moja, lakini ni kazi ya kila mtu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashirikisha wenzetu wengi mbali na taasisi zile za kiserikali na nyingine, lakini vile vile na taasisi hizi ndogo ndogo ambazo si za kiserikali. Kwa hapa Zanzibar sasa hivi tunashirikiana na wenzetu wa Zafa Plus, wenzetu wa Red Cross pamoja na Piro kule Pemba, ambao hawa wanatoa elimu ya afya zaidi kwa hizi njia kama walivyosema mwenzetu za kutembea, kuzungumza na vijana, kuzungumza na kuna watu wale tunaita peers, kwamba tunaona kuna kundi la vijana, kwa hiyo tunapeleka vijana kwenda kuzungumza pale. Sasa hizo zote zinafanyika. Kwa maana hiyo utakuta elimu imetolewa vya kutosha.
Elimu haitoshi kwa kweli, hilo ndo tatizo la elimu. Hakuna kiwango ambacho unaweza kusema sasa hivi elimu imeshatosha. Tusitegemee kwamba itafikia kiwango hicho, lakini ni kwamba elimu imetolewa kwa wingi sana kupitia njia zote hizi ambazo kila siku tunaziona. Na mfano mzuri, Jumamosi sisi tulikuwa Kijini Ya Kijini Matemwe Jumamosi.
Matemwe huko.
Baada tulikuwa tunatembelea baadhi ya kambi, tukasema hebu twende Matemwe Kijini tukaone. Tumekwenda kule baada ya kuzungumza na vijana.